Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jina langu ninaitwa Pius Erasto Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Acts of God Church. Kwa kifupi yanaitwa TAGC. Kwa Kiswahili tunaita Kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Mimi ni askofu kwa ngazi ya kitaifa. Nisome Biblia katika kitabu kile cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2, naomba nisome mstari ule wa 17. Waraka wa Petro wa kwanza 2 mstari ule wa 7, Biblia inaniambia au inasema hivi: waheshimu watu wote, wapende ndugu, mche Mungu, mpeni heshima mfalme. Biblia inasema waheshimuni watu wote, penda ndugu zako au ndugu wapende, kama Watanzania wenzako, sisi wote ni ndugu. Lakini Biblia inasema mpeni heshima mfalme. Kuna maandiko mengine yanasema, kwa sababu hapa siko na ubiri, lakini maandiko yanasema astahilie heshima heshima, astahilie hofu hofu, na astahilie pongezi apewe pongezi. Leo tarehe 15 mwezi wa 11 2024, nimeona ni vema nijitokeze hadharani kulipongeza Jeshi la Polisi Tanzania, hasa mkuu wa Jeshi la Polisi IGP, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Mheshimiwa Wambura, IGP Wambura. Niko hapa kwa ajili ya kulipongeza Jeshi la Polisi, mkuu wa Jeshi la Polisi na polisi wote Tanzania kwa kazi kubwa wanaoifanya, hasa kazi kubwa wanaoifanya usiku na mchana kuhakikisha kwamba sisi raia na sisi watumishi wa Mungu na viongozi wa dini pamoja pia na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tunaendelea kuishi kwa amani, kwa utulivu na kwa mshikamano, na hata kutuhakikishia usalama wetu sisi raia pamoja na mali zetu. Hasa nimeona leo nilipongeze sana Jeshi la Polisi kwa sababu ya mambo ambayo yameyafanya na yameugusa moyo wangu kama kiongozi wa dini. Siwezi kukaa kimya. Ndio nikaona kwamba panapostahili pongezi lazima niweke pongezi, niseme pongezi, na panapostahili heshima lazima tuweke heshima. Kwa hiyo mimi ninalipongeza sana Jeshi la Polisi na kuomba Mheshimiwa Wambura IGP, hebu tafadhali naomba upokee pongezi hizi, na wakuu wa polisi na makamishina wote na wasaidizi wako we mkuu nani IGP wote mnaohusika na vyombo vyote vya usalama, naomba mpokee pongezi zangu hizi. Kwa haya ninayokwenda kuyasema, na mtaona kwamba upo umuhimu mimi kama kiongozi wa dini kupongeza. Na Biblia inaniambia astahilie pongezi pongezi, heshima heshima, na pia tumpe heshima mfalme, tukiwa na maana mfalme ni mkuu wa nchi yetu ambaye ni Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na wasaidizi wake wote, nikiwa na pamoja na IGP ambaye yeye ni mmoja wa wasaidizi wa rais na wanafanya kazi chini ya Mheshimiwa Rais. Nimeona kwamba kwa kazi hii kubwa nzuri iliyofanywa na Jeshi la Polisi la Tanzania, nimeona na mimi kama mmoja wa viongozi wa dini hapa nchini nisinyamaze kimya, nitoe pongezi zangu. Okay, kumekuwa na matukio mengi ambayo naweza nikasema ndio yamenifanya mimi nilipongeze Jeshi la Polisi. Kwa sasa nchi yetu iko salama, utulivu ni mkubwa. Unaweza ukajiuliza wewe unaongea kama nani? Naongea kama mmoja wa viongozi wa dini na kama askofu na mhubiri ambaye nazunguka nchi nzima nikihubiri kwenye vijiji, miji na wilaya. Yawezekana kama kuna watu wanazunguka kuhubiri, mimi naweza nikawa mmojawapo, japo sijitangazi, lakini naenda wilaya kwa wilaya nahubiri kwenye mikutano mbalimbali, hasa vijijini na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nimeona mambo mengi Na matukio mbalimbali. Kwa hiyo ninazungumza kama kiongozi wa dini nikiwa na maana kwamba matukio ya uhalifu yaliyokuwa yanatokea huko nyuma kabla ya Mheshimiwa Wambura ukilinganisha na sasa hivi matukio ya uhalifu yamepungua. Sizungumzii kwisha, lakini yamepungua. Na sasa hivi hali iko nzuri sana. Sasa sababu kubwa ya kutoa pongezi hasa hasa kwa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro. Okay, tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka huu, mwezi wa 6 mwaka huu kulitokea tukio kubwa sana la mauaji. Ndugu yetu Amiri Msangi aliuawa hapa mkoa wa Kilimanjaro kwa kuchinjwa. Tukio hili la ndugu Amiri Msangi kuuawa lilileta taharuki katika mkoa wa Kilimanjaro na lilisababisha kuonekana kama vile mkoa sio salama. Baada ya kutokea tukio hili la kuuawa kwa Amiri Msangi, kulitokea taharuki na ilionekana kama vile hakuna utulivu. Kwa hiyo mkoa ulionekana kwamba sio salama, na ripoti hizi zilifika kwenye jeshi la polisi, na jeshi la polisi kwa weledi walionao na kwa ujuzi wao na intelijensia walionayo waliweza kupambana. Baada ya kupata taarifa hizi, waliweza kupambana chini ya kamanda RPC wa mkoa wa Kilimanjaro na RCO pamoja na vijana wake au vijana ambao ni wa jeshi la polisi. Walianza kufanya uchunguzi, walianza kutafuta kufanya intelijensia yao, kuchunguza jinsi alivyouawa huyu ndugu yetu Amiri Msangi, na walifanya upelelezi wao kwa weledi na kwa ujuzi wa hali ya juu, pamoja na maneno mengi yaliyokuwa yanazungumzwa na tuhuma nyingi zikawa zimetupwa kwa jeshi la polisi, lakini kuonekana kama vile labda jeshi la polisi ndio wamehusika kumuua bwana Amiri Msangi. Lakini mapambano kwa maelekezo ya kamanda wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na RCO, vijana ambao ni jeshi la polisi waliweza kufanya upelelezi na uchunguzi wa hali ya juu sana. Katika uchunguzi wa hali ya juu na upelelezi wa hali ya juu uliofanywa na jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro chini ya kamanda RPC wa mkoa na RCO kwa kutumia vijana wao ambao ni vijana weledi na wasomi na ni watu wenye taaluma ya uchunguzi, waliweza kufuatilia mauaji haya na hasa wakafika mahali wakawakamata watuhumiwa ambao walikwisha toroka na kwenda kujificha mkoani Morogoro. Wamejificha kule Morogoro, maeneo ya Matombo, kata ya Kinole, wakawakamata, na hivi ninavyoongea watuhumiwa wote wako kwenye mikono ya sheria na sheria inachukua nafasi yake. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba kuwapata hawa waliomuua Msangi, ndugu Msangi, ilikuwa ni kazi kubwa sana. Lakini jeshi la polisi walijitahidi, walipambana mpaka wakahakikisha wanakamatwa, na wamekamatwa na wameshafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa mimi kama Bishop Ikongo nimeona nilipongeze jeshi la polisi lote kwa ujumla. Najua kuna kazi kubwa sana inafanyika ndani ya nchi, lakini zaidi sana kamanda wa mkoa Kilimanjaro pamoja na RCO wa mkoa wa Kilimanjaro na vijana ambao ni jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanaoifanya. Usiku kucha hawalali, usiku na mchana wamepambana, wametafuta namna ya kuwapata hawa watuhumiwa waliofanya mauaji makubwa kama haya. Wakafanya nini? Wakawapata. Hiyo ndio sababu kubwa ninaona ni vizuri nilipongeze jeshi la polisi kwa ujumla pamoja na IGP na jeshi zima na makamishna na viongozi wa polisi wote na watendaji na polisi wote Tanzania. Ninawapongeza kwa kazi kubwa na kwa weledi na kwa namna mnavyopambana kuhakikisha maisha yetu yanakuwa salama. Haya mauaji ya kutisha yanayofanyika, hasa yaliyofanyika mkoa wa Kilimanjaro. Nakumbuka tarehe 7 mwezi wa 10 juzi, tarehe 7 mwezi wa 10 juzi mwaka huu, juzi tu mwezi uliopita, tarehe 7 mwezi wa 10, ndugu Dickson Mrutu aliuawa kikatili. Na baada ya kuuawa ndugu Dickson, taarifa zilifika polisi, na polisi walipopata taarifa hizo, lakini wananchi kuliingia taharuki, hofu ikatanda mkoa wa Kilimanjaro, na watu wakawa na wasiwasi na maisha yao. Lakini kulitokea tuhuma, watu walianza kulituhumu jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi ndio linaua, jeshi la polisi linaua, linaua. Walisema maneno mengi, waliongea maneno mengi sana. Sasa haya maneno yalipoongewa, ukweli mimi yaliniuma. Nilitaka niongee wakati huo, lakini nikaona ninaweza kuongea nini. Lakini nalipongeza jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro kupitia kamanda hodari RPC wetu na RCO wa mkoa kwa kazi kubwa walioifanya kwa kupitia vijana wetu ambao ni wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro. Naomba vijana wote na polisi wote ambao sio vijana, wengine labda ni wazee, wengine ni kaka zangu, wengine ni wadogo zangu, wengine yawezekana ni watoto wangu, naomba mpokee pongezi hizi. Nazitoa kwa moyo wa dhati kabisa. Baada ya kuuawa ndugu Dickson Mrutu kwa kifo kile cha kikatili, maana naye alikufa kwa kuchinjwa, baada ya kutokea taharuki na tuhuma nyingi na maneno mengi yakaenda kulituhumu jeshi la polisi. Jeshi la polisi, vijana hao hao walifanya upelelezi na uchunguzi wa hali ya juu, usiku kucha, mchana hawalali. Nakumbuka baadhi ya vijana hawa walitembea mwendo mrefu sana, walitumia magari yao, magari binafsi, wakafika maeneo mengine wanaishiwa mafuta, wanalala porini kwa shida wakifanya uchunguzi. Lakini mwisho wa yote, kwa weledi walionao na kwa kifo cha Dickson Mrutu, kulikuwa na sababu kubwa ya vijana wetu hawa wa polisi. Naomba mnielewe vizuri. Kulikuwa na sababu kubwa na nafasi na mlango mkubwa hata wa kupokea rushwa, kwa sababu mauaji haya, tuhuma nyingi zilienda kwenye jeshi la polisi, maneno mengi yalienda kwenye jeshi la polisi, lakini baadaye wakati wanatafutwa watuhumiwa hawa, polisi walipambana wakishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Watuhumiwa wameenda wamekamatwa juzi, wamekamatwa watuhumiwa, na sio watuhumiwa mmoja, ni kikosi cha watu wanaoendesha mauaji, ni kikosi cha watu. Watu wakishazidi watatu kwenda mbele, maana yake ni kikundi na ni kikosi fulani cha mauaji ambacho kilikuwa hapa Kilimanjaro. Wamekamatiwa maeneo ya Vigwaza, mahali kwenye kijiji cha Vigwaza walikuwa wameenda kujificha mkoa wa Pwani. Hivi ninavyoongea wako hapa mkoani Kilimanjaro, wako kwenye mikono ya sheria. Nimeona mambo haya, hakuna aliyeongea. Watu wote hata na wanasiasa walifika mahali wakaongea tuhuma nyingi. Hata mimi mwenyewe nilifika mahali nilimsikiliza mtu mmoja, nikasema kwa kweli kama polisi wamefika mahali hapa mpaka Dickson Mrutu ameondolewa duniani, hii nchi kweli hapana. Hawa polisi labda kweli wamehusika wanavyosema. Lakini baada ya kuona watuhumiwa wamepatikana mkoa wa Pwani, maeneo ya Vigwaza, na wameletwa, na vijana hawa wamelala porini, wameteseka, wamefanya kazi kuliko hata ajira yao wenyewe na weledi waliokuwa nao na milango ya rushwa ilivyokuwa wazi, mpaka wamewaleta hao watuhumiwa wote, kundi zima wamewafikisha Kilimanjaro.
na sasa wako kwenye mikono ya sheria. Sitaki kuongea mengi zaidi, maana vitu vikishaenda huko kwenye mahakama na wapi, mimi sipendi kuviingilia. Naomba niseme tu kwamba moyo wangu kama kiongozi wa dini nimeona hili, wacha niliseme wazi, mnielewe mtakavyonielewa, lakini ukweli jeshi la polisi linastahili pongezi. Maana tumezoea tu kulipaka matope, tumezoea lenyewe ni kama gunia la deki, ukishalitumia unalitupa huko, au karai la zege. Tumeshawaona kwamba wao ni dampo, kila uchafu tunatupa kwao. Lakini kweli unagundua watu wote waliosema hivyo mkoa wa Kilimanjaro kwamba jeshi la polisi ndio linaendesha mauaji haya. Sasa leo watuhumiwa wamepatikana, ni raia wa kawaida, ni kikundi tu cha uhalifu ambacho kilikuwa kimetengenezwa. Sasa wamepambana, wamewakamata na wamekuja. Hakuna anayeweza kuongea kusema jamani, naomba mtusamee, sijui ilikuwa nini, kumbe sio jeshi la polisi, ni kikundi fulani. Mimi nimeona kwamba nilipongeze jeshi la polisi. Naomba kuanzia IGP, makamishna, wasaidizi wa IGP wote na makamishna wote wa jeshi la polisi na viongozi wote na vyombo vya usalama, pokeeni pongezi zangu. Lakini isitoshe hata Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi la Polisi, wa Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pokea pongezi zangu kwa ajili ya vyombo vyako vya usalama vinafanya kazi vizuri, hasa mkoa wa Kilimanjaro. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linafanya kazi nzuri sana. Mpaka sasa hivi nataka niwaambie, mkoa wa Kilimanjaro umetulia, hali ni shwari, uhalifu uliokuweko sasa hivi asilimia kubwa umepungua, na sasa hivi kumebaki tu hawa vibaka na udokozi udokozi, na uhalifu mwingine upo, lakini bado jeshi la polisi unapambana. Ni rahisi sana kufanya uhalifu Kilimanjaro, lakini lazima watakutafuta na watakupata. Kama wamewatafuta hawa mpaka wamejificha huko Matombo, Morogoro, wamekamatwa, wameletwa. Kama hawa waliofanya mauaji mengine tena na jeshi la polisi likatuhumiwa, lakini vijana hawa wa jeshi la polisi wetu mkoa wa Kilimanjaro, wewe ni polisi, pokea pongezi hizi. Mmepambana mpaka mmeenda Vigwaza, mpaka mmewatoa huko porini walikokuwa wamejificha kwenye vijiji na mmeweza kuwaleta. Ni juzi tu mwezi wa 10 tarehe 7, sasa hivi tayari mmeweza hilo. Mungu awabariki sana. Na waombea jeshi la polisi, na waombea Mungu awabariki mno. Ninawapongeza sana na ninaomba mpokee pongezi zangu. Nimeona leo nizungumze tu pongezi, pongezi. Sio kwa lolote, kama kiongozi wa dini naomba niwape pongezi zangu na wapongeza vijana wa polisi wote Kilimanjaro, polisi wote Kilimanjaro. Pokeeni pongezi zangu na Mungu awabariki sana. Hata hivyo, napenda kutumia nafasi hii wakati natoa pongezi, napenda kutumia nafasi hii kuongea na Watanzania wote. Jeshi la polisi nimeshawapa pongezi, lakini nataka kuongea na Watanzania wenzangu, wananchi wenzangu wote wa Tanzania. Kama unaipenda nchi yetu, kama unataka utulivu na amani uendelee katika nchi yetu, niwaombe Watanzania wote, naomba tupuuze maneno ya kashfa, maneno yote mabaya yanayonenwa juu ya jeshi la polisi, tuhuma zote zinazopelekwa juu ya jeshi la polisi, naomba wananchi tuzipuuzie. Haya maneno ya wanasiasa ya kuongea maneno mengi na kulichafua jeshi la polisi, kulipaka matope jeshi letu la polisi, ili kwamba tukose imani nalo. Naomba niseme hivi, wananchi wa Tanzania wenzangu tunaopenda amani, wahubiri na viongozi wa dini wenzangu tunaopenda kuhubiri mikutano ya hadhara, tunaopenda kuhubiri Injili, amani ikikosekana hatutakuwa na uwezo wa kuhubiri. Hata kanisani hutakuwa na uwezo wa kuongea neno la Mungu. Hata kwenye majukwaa hatutakuwa na uwezo wa kuongea neno la Mungu. Hivyo ninachokiongea ni nini? Waumini wetu, wananchi wa Tanzania, viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla, walio na dini na wasio na dini, na waomba, ombi langu, tupuuze maneno ya wanasiasa ya kulipaka jeshi la polisi matope kwa kila kitu kinachotokea bila kufanya uchunguzi wa kutosha. Msisahau, wanasiasa hao hawa wanalitegemea jeshi la polisi. Wanaongea maneno hayo na kulichafua jeshi la polisi kwa malengo tu wapate kura za huruma kutoka kwetu sisi wananchi. Sasa mimi nasema hivi, tuwape wanasiasa na viongozi kura wale tunaoona kwamba watatuongoza vizuri, lakini tupuuze maneno yao yote wanaoyasema kwa kulipaka jeshi la polisi matope ili tukose imani nalo. Tuliseme vizuri jeshi letu, viongozi wa dini tuliombee jeshi la polisi nchi nzima. Tumuombee IGP, tumuombee amiri jeshi mkuu, rais wetu wa nchi yetu, tumuombee Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, tuombee taifa letu liishi, tuendelee kuishi kwa amani na utulivu. Tumuombee IGP, tumuombee waziri wa mambo ya ndani, tuombee jeshi la polisi lote, mpaka na polisi wadogo kabisa, wale vijana wanaoingia field na kwenda kukamata wahalifu. Tunaomba na waomba viongozi wote na wa dini na madhehebu yote tuwaombee watu hawa na tupuuze maneno mabaya yanayonenwa kulichafua jeshi letu. Jeshi letu ni salama, jeshi letu ni zuri, linatulinda sisi na mali zetu na mikutano yetu na hata maisha yetu. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jina langu ni Bishop Pius Erasto Ikongo. Karibuni sana kuendelea kunisikiliza wakati mwingine. Namba yangu ya simu ni 0752 558069. Ukitaka kuongea lolote, tuma message kwa njia ya WhatsApp, niulize lolote, nitakujibu. Mungu akubariki.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.